Amenikumbusha kwamba wale ambao watapenda kuangalia mahubiri haya moja kwa moja katika YouTube unaandika OMBAMUNGU TV. Ukiandika OMBAMUNGU TV basi utaona mahubiri haya. Na kwa sababu hatutaki kumaliza wakati, ningependa kusikia Mungu anasema nini kupitia kwake. Ni nani pamoja na mimi ambao tunamkaribisha Pasta? Hawajaelewa. Leo hii tunatumia Kiswahili na pengine wakati yajayo tutatumia Mzungu. Kwa hivyo usijiandae. Sitawaona mikono kuonyesha kwamba tunamkaribisha Pasta kutoka Arusha, lakini mzaliwa wa wapi?
Kigoma.
Kigoma. Karibu Pasta.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwakile buya bana ba Nyasaye. Naendelea kumshangilia Bwana kwa kweli kwa sababu ya upendo wake mwingi mkubwa ambao ameutenda kwangu. Sikutegemea kwamba ipo siku ningaliweza kufika Gesusu, lakini kwa upendo wake Mungu ameweza kunileta kwa kweli. Bwana atukuzwe. Wangapi wanamshangilia Bwana pamoja nami? Haleluya! Kwa kweli ninaendelea kunyenyekezwa. Mama mchungaji anawasalimia sana. Asubuhi nimeongea naye akasema, fikisha salamu zangu ya kwamba ninawasalimu na ninawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Nisisahau pia nimetumwa salamu kutoka kanisa la Kilwa. Wangapi wanazipokea salamu hizo? Na kwaya ya kanisa la Kilwa Muungano wameahidi Jumatano wanakuja kututia moyo, waimbe, washerehekee pamoja nasi. Wangapi wanawaalika kwamba kwa kweli waje? Haleluya. Mbarikiwe, maana mchungaji ameaccept pamoja na viongozi wenu. Mungu awabariki sana. Makambi haya tumekuwa na mwito wetu. Sasa nitahitaji usikae kwa kuzubaa. Nikisema camp meeting, wapi panaitwa hapa? Gesusu. Camp meeting Gesusu 2023. Nimesema usikae umezubaa, unasema Jesus is coming, get involved. Alright? Utakuwa unapiga mara moja, Jesus is coming, get involved. Mara ya tatu unasimama kwa kishindo, Jesus is coming, get involved. Alright? Okay, I'm going to start. Camp meeting Gesusu 2023. Gesusu Camp meeting 2023. Gesusu Camp meeting 2023. Hallelujah. That is marvelous. Hallelujah. Kwa kweli tunamshukuru Mungu maana tumeimba wimbo wetu mkubwa kwamba njoo Roho Mtukufu, Roho Mtakatifu ruhusu atawale katika makambi haya. Ikiwa umekuja na vitu ndani ya moyo wako, achilia ili Roho wa Mungu akae ndani yako, maana tunahitaji tupokee baraka za Bwana. Na ndio wimbo wetu mkuu, tujifunze nyumbani, tutauimba wiki nzima. Haleluya. Somo letu mchana wa leo linasema karibu Yesu anarudi upesi. Jesus is coming near. Let us pray. Baba mwema, mfalme wa wafalme, saa imewadia, Yesu Kristo uinuliwe. Ninaomba Bwana, mimi nilale chini, wewe Yesu kainuke ndani yangu. Ninaomba Baba, nifunike kwa damu yako ya thamani, ukanitumie kama chombo tu, ila watoto wako wakabarikiwe.
Ninaomba katika mchana wa leo watoto wako wabarikiwe. Zungumza nasi, tutayari kusikia, kwa jina la Yesu, amen. Kwamba karibu Yesu anarudi upesi. Ni maswali mengi watu wamekuwa wakijiuliza, mbona Yesu aliondoka tangu zamani mpaka leo hajarudi? Lakini nakutia moyo katika mchana wa leo ya kwamba wana Gesusu, Yesu anarudi upesi. Jiandae na ujihusishe kwa kazi yake. Haleluya. Naomba tusome pamoja katika Biblia Takatifu kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 fungu la 7. Niombe msomaji apewe mwenye Biblia ya Kiswahili na apewe sasa mic aweze kutusomea waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 4 fungu la 7. Haya, wakati nafunua watu wa Mungu, haya mahubiri yako live, tutayaweka live. Wewe ukiingia tembelea YouTube channel, andika Omba Mungu, jina moja, usiandike omba alafu kisha uandike Mungu. No. Omba Mungu jina ngapi? Moja. Omba Mungu lililounganika. Halafu andika, acha space kidogo, TV. Halafu utaangalia alama ya kengele, subscribe, ili mahubiri itakuwa ni nyepesi kuyapata anytime, muda wowote utayawatch, na kuanzia leo mpaka mwisho. Kwa hata kesho asubuhi mama mchungaji atakuwa live. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshangilia Bwana, makambi haya yatakuwa ya kipekee sana, na utapata linki, sambaza kwa wengine, wa subscribe na wa enjoy. Na kesho kuna jambo nyeti makini. Naomba wewe uliyeolewa, kama mume wako ni mshiriki, mtie moyo uje naye kesho. Na hata kama wewe mume wako hajaamini, mtie moyo, mwalike aje kesho. Kesho kuna huduma makini ambaye atakosa kesho, atakosa ni sawa sawa amekosa kambi zima. Kwa hiyo naomba mwambie jirani yako ya kwamba tumekuja kuanza makambi. Ni saa ya kuacha shughuli zetu zote, ni saa ya kuacha biashara zetu zote na kuja kuungama mbele za Bwana na kuja kumtukuza Mungu wetu ndani ya makambi haya. Kesho kuna huduma makini ambayo nitaifanya kwa neema ya Mungu, usikose. Alika majirani na mje wengi kwa wingi. Karibu msomaji wangu. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 4 na ile fungu la 7.
Fungu la 7 linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Linasemaje? Sikiliza mpendwa, neno la Mungu linasema lakini mwisho, ngoja nije mbele ili kusudi, maana mimi ni mrefu kwenda chini, na wahenga wanasema urefu na ufupi mtu hupewa na Mungu, ila unene na wembamba ni mahusiano yako na sahani. Bwana asifiwe. Hebu endelea, hebu anza tena, soma. Anasemaje?
Mstari wa 7 unasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Ehe, Sikiliza neno la Mungu linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekwisha kufanyaje? Mbona hatusemi umekwisha kufanyaje? Kukamilika. Ndiyo Baba.
Basi iweni na akili,
Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
mkeshe katika sala.
Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie mpendwa, wewe ambaye uko hapa, Yesu Kristo anazungumza nasi ya kwamba muda umekwisha kuwadia. Yesu yuko mlangoni, wala hatakuja lini, ni any time, haijulikani siku wala saa. Anasema tukeshe tukisinzia, tukeshe tukifanyaje? Yawezekana maombi kwako yameshakatika. Yawezekana kuomba kwako ni kuomba kwa msimu, muda wa kulala unaita mwana waru zugu tulombe, kwamba mwana waru njoo tuombe. Mtoto unamwita usiku, umeshachoka kuomba, unamwambia mwanangu omba. Mtoto naye anakuja, sante Mungu, bariki chakula hiki kwa jina la Yesu, amina. Yaani wewe baba uliyeko hapa unaomba ombi la chakula la kwenda kulala na unaridhika, ibada ilishakufa nyumbani. Ukiamka ibada nyumbani haipo asubuhi, usiku ibada haipo, ukizani kwamba bado. Anasema mwana wa Adamu atakuja kama mwizi.
Na hakuna atakayejua siku wala saa. Lakini anauliza Danieli, oh Bwana, na huo mwisho ni lini? Anasema Danieli, funga ukurasa. Wenye hekima watazitambua nini? Nyakati. Mwambie jirani kuwa mwenye hekima, na mwenye hekima naye asomaye neno. Utanielewa tu vizuri baadaye. Kwa sasa unaweza usinielewe. Anasema ya kwamba saa iliyokubalika ya kufanya kazi ya Mungu ni sasa. Tutatamani kufanya kazi ya Mungu, saa muda umeshakwisha, ila muda uliokubalika ni leo. Sikiliza, katika kitabu cha John chapter 9 verse 4, kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 4 na lile fungu, sura ya 9 fungu la 4. Naomba msomaji nisomee. Anasemaje? Sura ya 9 fungu la 4.
Inasema, imenipasa kuzifanya kazi zake
Inasemaje? Anasema imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Ndio?
yeye aliyenituma, maadamu ni mchana.
Ndio. Maadamu ni usiku.
Usiku waja,
Naomba kwanza tulie. Imenipasa kuzifanya kazi zake yeye maadamu ni usiku. Maadamu ni mchana, ndio? Karibu baba, kanyaga twende.
usiku waja,
Usiku waja,
asipoweza mtu kufanya kazi.
asipoweza mtu kufanya kazi. Muda uliokubalika mpendwa wa kufanya kazi ya Mungu ni sasa, ambapo bado una nguvu ya kutembea. Ni sasa ambapo bado una nguvu ya kiuchumi. Ni sasa ambapo bado uko mzima. Saa inakuja. Sikiliza mpendwa, sasa hivi bado ni mchana. Tunaweza kupeleka ujumbe mahala popote, tunaweza kupeleka vitabu mahala popote. Saa inakuja hatutaweza kuruhusiwa kuwa na mikutano. Muda ni sasa ambao Mungu anahitaji kuona walioitwa kwa jina lake wasimame kwa zamu yao, wakipeleka ujumbe, wakisema Baba, jumbe ulionituma ni muda huu wa kufanya kazi. Mwambie jirani, mwambie jirani, amka, amka usingizini wa kiroho, tufanye kazi. Sikiliza mpendwa, Mama White anasema kuna watu ambao walizuia mali zao kutoka kuifanya kazi ya Mungu wakati bado wako na nguvu. Itafika saa watatamani wakatoa fedha zao kwenye crusade, wasipate nafasi. Watatamani wanunue machapisho waende wagawe, hawataweza. Muda ambao bado tuna nafasi ya kufanya kazi ya Mungu ni sasa, wapendwa. Kuna walioshindwa kufanya kazi ungali wako hai, wakiwa bado ni wazima. Saa ilipofika wakiwa vitandani, anasema mchungaji, niombee, nikipona naenda kufanya kazi ya Mungu. Wakati akiwa mzima hakuikumbuka kazi ya Mungu. Ninaongea na mtu mmoja aliyeko hapa aweze kufanya maamuzi ya kufanya kazi ya Mungu. Tumeitwa kutumika, sio kutumikiwa. Tunaposikia makambi 2023 Gesusu kwamba kila mmoja kujihusisha, sio kujihusisha kwa maneno. Get involved kweli kweli. Unajihusisha kwa njia gani? Kwa njia ya matoleo. Unatoa kazi ya Mungu inasonga mbele. Kwa njia gani? Ya kuhudhuria makambi. Kwa njia gani? Ya kualika wengine na kuwaleta waweze kumuona Yesu. Haleluya! Haya makambi ni ya uinjilisti. Haya makambi ni ya uinjilisti. Nimesikia habari njema kutoka kwa mchungaji wa mtaa ya kwamba jioni tutakuwa tukipata muda wa kwenda kutembea nyumba kadhaa, nikaenjoy maishani. Ninapenda sana kazi ya Bwana, kutembea nyumba kwa nyumba na kuomba na watu. Na ninawatangazia mchana wa leo ya kwamba Yesu anakusudi kunituma, anakusudi kukutuma wewe baba uliyeko hapa, wewe mama uliyeko hapa, wewe kijana uliyeko hapa, nenda kafanye kazi ya Mungu maadamu ni mchana, sio wakati wa kulala. Saa inakuja utatamani kufanya kazi ya Mungu usiweze. Yesu yuko mlangoni, anakaribia kurudi. Hebu ona, anasema kwa nini Mungu anaahidi na anatimiza? Mungu sio kigeugeu, anaahidi, ahadi zake ni za kweli.
Ameahidi katika kitabu cha Ufunuo 22 na ile fungu la 12, msomaji wangu. Ufunuo 22 na lile fungu la 12. Karibu msomaji.
Nasema, tazama,
Anasemaje? Tazama, Yesu anasema tazama naja upesi,
naja upesi, na malipo yako pamoja nami,
na ujira wangu uko pamoja nami,
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilifanyaje ilivyo. Wewe kama ni mzinzi utalipwa na uzinzi wako. Wewe kama ni muongo utalipwa na uongo wako. Wewe kama ni mzembe utavuna uzembe ulio nao. Muda umefika wa kufanya kazi ya Mungu. Hakuna kuangalia fulani atafanya. Punga mkono wanaosubiri fulani atafanya. Mungu awabariki, najua ninyi mna be involved. Sikiliza nikwambie mpendwa, anasema Bwana Yesu anakuja kulipa kila mtu kwa kadiri ya kazi ilivyo. Sijajua anaporudi Yesu huyu, mimi nitalipa ujira gani? Nimefanya kazi gani? Bwana anaporudi, je, nitapokea malipo? Sikiliza mpendwa, katika kitabu cha Yuda ile sura ya kwanza na ile fungu la 14 na 15, naomba usome kwa upole ukitafakari maneno haya ya kwamba Yesu yu mlangoni. Je, anapokuja kulipa mimi nitapokea ujira gani? Karibu msomaji. Yuda 1 fungu la 14 na 15 anasemaje?
Nasema, na Henoko mtu wa kizazi cha saba toka kwa Adamu
Ndiyo, Henoko mtu wa saba katika kizazi cha Adamu, ndiyo
alitoa maneno ya unabii juu
alitoa maneno ya unabii. Maneno gani baba?
ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana yuaja
Juu ya hao akisemaje? Angalia, Bwana yuwaja na watakatifu wake
na watakatifu wake maelfu kwa maelfu,
maelfu kwa maelfu,
ili afanye hukumu juu ya watu wote
ili afanye hukumu juu ya watu wote
na kuwaadhibu wote wasiomcha Mungu
na kuwaadhibu wote wasiomcha Mungu
kwa ajili ya kazi zao zote
kwa ajili ya kazi zao zote
na upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu,
na upotevu walizotenda bila kumcha Mungu.
na kwa ajili ya maneno yote maovu ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
Ndiyo wameyanena. Sikiliza mpendwa, Yesu anaporudi waovu wote wataadhibiwa, watakatifu wote, haijalishi wewe, hata kama ikitokea akasema mwanangu, omba Mungu rara, maana ninatumaini, maana anazungumza kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 na ile fungu la 51 hadi 55 kisoma, anasema mwana wa Adamu anapokuja, hata wale walio watakatifu wa Bwana waliolala katika Kristo wataamshwa, na wataamshwa wakiwa na tumaini, wakikaribishwa kula meza pamoja na Bwana ya ushindi, nao wakisema oh, ni Yesu tuliyemngoja, huyu ndiye Bwana ambaye alitufia msalabani. Kwa nini usiwepo miongoni mwa hao? Maana wale watakao kuwa waovu thawabu yao watalipwa, maana watalipwa kulingana na matendo yao, ndio, na adhabu itakuwa juu yao. Mpango wa Mungu ni watu wote waokolewe, haijalishi wamekuwa watenda dhambi kiasi gani. Katika makambi haya Mungu anahitaji kuona watu wote wa Gesusu, wote tumeokolewa. Hahitaji kuona hata mmoja amepotea. Iangalie ni dhambi gani ambayo imekufunga wewe kutokuwa karibu na Mungu, uitubie. Kesho tutakuwa na programu makini ambayo hiyo programu baada ya hiyo, kwa nini leo hatujaifanya? Sisi tukasema mbona walifanya mwanzoni, wangetusubiri na sisi. Hatutaki lawama. Ni huduma ya upatanisho ambapo Yesu tutamwalika kesho atusafishe tuwe safi kweli kweli.
Maana makambi haya tunahitaji Bwana ageuze mielekeo yetu. Yawezekana kuna mahala tulikuwa tumetanga mbali, yawezekana kuna mahala tulikuwa tumeanguka. Tunahitaji Bwana atuamshe tena. Yawezekana ni juu ya usomaji wa neno nimesinzia. Yawezekana ni juu ya utoaji wa zaka na sadaka nimepelea. Yawezekana ni juu ya ibada, nipo kwa Mungu ila nina milango miwili, kidogo kwa shetani na kwa Mungu kidogo. Mungu anasema hao watatapikwa. Tunahitaji Mungu atusaidie katika washindi watakaoonekana, katika washindi mimi na wewe tuwepo. Mwambie jirani, kaa makini na Yesu, usimwache. Hata ikitokea ukalala kuna tumaini. Mwambie hata kama ikitokea ukalala kuna tumaini. Heri walalao katika Bwana, maana hao wana tumaini la ufufuo wa mara ya pili Yesu anaporejea. Lakini wale wanaolala katika dhambi hakuna tumaini lolote, maana watalia na kusaga meno. Ndiposa wengi watakimbia. Yesu anaporejea anasema kila jicho litamwona, na ndio na hata wale waliomchoma mkuki ndio watamuona, na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Tamanio langu mpendwa, katika mchana wa leo na katika makambi haya, tunatamani Mungu ainuke ndani ya maisha yangu, Mungu ainuke ndani ya maisha yako, ili abadilishe nia zetu tuweze kupata uzima milele. Maana tunakaribia kurudi nyumbani. Nyumbani ni hatimaye, nyumbani ni hatimaye. Sikiliza, anasema pointi hii makini ya kwamba kwa nini ahadi ya kurudi kwa Yesu. Yesu aliahidi hii akiwaahidia hata wanafunzi. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 fungu la 3, naomba msomaji msome, watu wasikie kwamba Yesu kumbe aliwaahidi hata wanafunzi. Aliwaambiaje mtu wa baba?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
nanyi muwepo.
Hii ahadi Yesu aliitoa kwa wanafunzi wake akisema, naenda kwa Baba kuandalia mahali ili mimi nilipo nanyi muwepo, nitakuja kualika tena. Yesu aliahidi, na ahadi za Mungu hazibadiliki. Mungu si kigeugeu, atakuja hakika. Wewe endelea kuhudhuria, maana tutakuja kuangalia dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Uangalie hivi tuko dakika za mwisho. Wewe endelea kuhudhuria. Nikwambia, yawezekana kuna dhambi umeenda kucheza nayo ukizani ya kwamba nitatubu kesho. Wewe acha kucheza na dhambi. Unaweza ukacheza na dhambi, mlango wa rehema utakapofungwa ukafungwa bado kwa dhambini, ni hatari kubwa. Nasema tubuni mrejee, kwa kuwa ufalme wa mbinguni u mlangoni. Sikiliza Zefania sura ya kwanza na ile fungu la 14. Zefania anasemaje? Zefania 1 fungu la 14. Zefania 1 fungu la 14. Neno la Bwana linasemaje mtu wa baba? Kanyaga twende. Zefania sura ya kwanza na lile fungu la 14. Zefania sura ya kwanza, Bwana anaendelea kutualika wapendwa ya kwamba Yesu yuko mlangoni kurudi. Ni wakati wa kuzitubia dhambi zetu, ni wakati wa kufanya maamuzi, kutembea na Bwana. Karibu. Nitahitaji kuanzia kesho tuwe na wasomaji wawili ili kusudi tunakuwa tunatangaza fungu hili linakuta linaandaliwa. Bwana sifiwe. Ili kuokoa muda. Kama umefuata soma. Anasemaje?
Sikiliza mpendwa, Yesu anasema siku kubwa ya Bwana iko mbali. Siku kubwa, mbona hatusemi siku kuu ya Bwana iko mbali? Iko karibu, ndio
Iko karibu, inakuja haraka.
inakuja haraka.
Sikilizeni kilio katika siku ya Bwana.
Sikilizeni kilio cha Mungu. Sikilizeni niwaambie, mimi sikupanga kuja hapa, ni Mungu aliyopanga. Omba Mungu, nenda waambie watu wangu ya kwamba niko mlangoni, wafanye matengenezo, wazitubie dhambi zao, waje waungame, wanitolee dhabihu na hatimaye wajiandae kwa marejeo. Niwaambieni, Yesu yuko mlangoni. Hebu naomba tuangalie sababu chache kwa nini Yesu anarudi. Moja, sababu ya kwanza, anakuja kusitisha uovu duniani. Haleluya! Yesu anaporudi uovu utakoma, hautaendelea tena. Maana anaporudi Yesu, wale wote walio hai na hakuna mwenye dhambi atakayemwona Bwana kaishi. Wengi watalala mauti. Akija, watakatifu wa Bwana wote watafufuliwa, na kisha sisi tulio hai kufumba na kufumbua kwa dakika moja tutabadilishwa. Sharti mwili huu wa kufa kuvaa kutokufa tena, na kisha tutapewa nguvu ya kwenda kumlaki hewani. Haleluya! Na kisha waovu watalala, watakufa. Watakatifu wa Bwana tutaenda kukaa miaka 1000 mbinguni tukisherehekea pamoja na Bwana. Baada ya miaka 1000 anapokuja kuanzisha mbingu mpya, kisha waovu wote watafufuliwa. Wakati wanafufuliwa waovu, wanajiandaa, shetani anafungua minyororo, ndipo anaenda kuwashawishi, jamani, tuulipue ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukiwa unashuka. Wanaandaa maroketi, ndio yule aliyekufa akiwa na zini anatafuta uzima akazini tena. Yule aliyekufa akiwa ni mnywa pombe anatafuta pombe iko wapi? Yule aliyekuwa ni mwongo anatafuta akafanya uongo wapi? Yule aliyekuwa ni mbea anatafuta wapi akafanya umbea. Ndiposa sikiliza, wakati wanajiandaa kulipua mji mtakatifu, ndipo moto utashuka, utaroma waovu wote. Sikiliza niwaambie, moto hauji kuchoma watu, moto unakuja kuteketeza dhambi. Halo, huo moto hauji kuteketeza watu, unateketeza dhambi. Kwa ile dhambi iliyomo ndani ya mtu ndio utakaoteketezwa na mwanadamu atangua. Na unaposikia moto wa jehanamu haukuandaliwa kwa ajili ya wanadamu, umeandaliwa kwa ajili ya Ibilisi pamoja na malaika zake. Yesu anaporudi, sababu nyingine, anakuja kuokoa watakatifu wa Mungu katika mateso mazito. Sikiza niwaambie, saa inakuja. Leo hii tuna amani, kuna taabu iko mbele, lakini lipo tumaini kwa wale waliosimama upande wa Bwana, maana tutapewa nguvu. Na hiyo nguvu ni nguvu gani? Roho Mtakatifu, mvua ya masika. Na ndio maana katika makambi haya tunahitaji Bwana atunyeshee mvua ya masika, Roho Mtakatifu kwa wingi. Na Mungu aliahidi ya kwamba kupitia vitabu vya Mama White, Roho Mtakatifu atamwagwa kwenye makambi, kwenye mikusanyiko. Na ndiyo maana tunahitaji tumulilie Mungu katika kambi hili, na najua ikawa ni kambi lako la mwisho. Tunapaswa Mungu atusaidie tuweze kuwa na maandalizi ya kutosha, hata ikitokea dhoruba ikija, tukiwa na nguvu tutasimama. Hebu ona kwa nini anakuja kuokoa katika Mathayo sura ya 24 na ile fungu la 20, uone kumbe anakuja kutuokoa kwa sababu dhoruba ni kali, atakuja kuokoa watakatifu wa Bwana. Sasa hivi kuna shwari, kuna amani. Subiri, jiandae kiroho ili usimame mashujaa wa imani, ndipo Mungu ataona mashujaa watakaosema Baba ni tayari atakufa, maana tuna nguvu za Bwana. Karibu msomaji wangu, Mathayo 24 fungu la 20 anasemaje?
Ombeni ili kukimbia kwenu Usiwe wakati wa baridi,
Ndio Usiwe wakati wa baridi,
wala siku ya Sabato,
wala siku ya Sabato. Ndio.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa,
Kutakuwa na dhiki ndogo, dhiki ndogo kubwa,
ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa.
Sikiliza mzee uliyeko hapa, wewe binti uliyeko hapa, wewe kijana uliyeko hapa, anasema hiyo dhiki imeshawahi kutokea? Haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa msingi ya ulimwengu.
Hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Haitawahi kutokea kamwe. Ndio. Na
kama siku hizo zisingalifupishwa,
kama siku hizo zisingalifupishwa, ndio,
asingeokoka mtu yeyote,
tungeokoka wote.
Lakini kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupishwa.
Mateso yatafupishwa kwa ajili ya waovu, kwa ajili ya wateule wa Bwana mateso yatafupishwa. Anakuja kututwaa. Sikiliza, ujio wa Yesu Kristo utakuja kukomesha mateso ya watakatifu wa Mungu. Kwa nini Yesu hajarudi? Kwa sababu tumekuwa wachoyo wa Injili, hatujawapa habari njema. Maana alisema tena habari njema ihubiriwe kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Anahitaji kila mmoja aambiwe, ili asiwepo mtu atakayesema kwamba sikuwahi kuambiwa, asiwepo mtu atakayenung'unika kwamba niliambiwa ila nilipuuza. Hebu sikia sababu ya mwisho. Sababu ya mwisho, Yesu anasema nini katika sababu ya mwisho? Anasema atakuja kuhitimisha Injili. Maana Injili itahitimishwa Yesu anaporejea. Hakuna mahubiri tena yatakayoendelea. Haleluya. Kwa hiyo kama ni muda wa kufanya kazi ni sasa. Maana anasema tazama naja upesi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake ilivyo. Sijajua mpendwa, wewe utapokea ujira gani? Mimi nitapokea ujira gani? Napofika saa kutafakari maneno haya, naangalia kwa nini nisiyatoe maisha yangu. Endelea kuja mtu wa Mungu. Mimi unayeniona hapa, ningelikuwa ni marehemu, ningekuwa nishakufa. Wewe fuatilia kwenye OMBAMUNGU TV, utaona somo linasema kutoka kichaa mpaka kuwa mchungaji, sehemu ya kwanza, na kutoka kichaa mpaka kuwa mchungaji, sehemu ya ngapi? Ya pili. Nimeweka kisa changu kwenye hiyo YouTube channel. Mimi nilikuwa kichaa wa kuvua nguo na kukimbia. Unayeniona hapa. Na ndio maana ninapoona mtu akicheza na dhambi, mimi nilikuwa mkatoo. Nilikuwa nikihubiriwa na Wasabato na watukana, nawaambia ninyi mnaniambia nini? Kanisa la Mungu ni Jumapili, Roma ndio kanisa la kwanza. Nilikuwa ni mbishi mno kwa sababu nilikuwa sisomi maandiko. Mungu akikutaka hata kwa fimbo anakuita. Mimi nilitwa kwa fimbo. Aliruhusu nikapigwa nduma. Nilirogwa 2014. Nikiwa kwenye kampuni moja, nimekuwa kiongozi, ni supervisor kwenye kampuni. Wakachukia wale wengine, kwa nini ka kijana kadogo kapewa majukumu katuajiri sisi? Nikarogwa. Na Mungu aliruhusu nirogwe tu ili aniite. Lakini nilikubali kuyatoa maisha yangu. Nikasema Mungu ni tayari kufia kwako. Na Mungu hakuniacha. Na nilipona kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sikupona kwa nguvu zozote. Nilikuwa nilipewa waganga wote, ilishindikana mpaka Burundi ikashindikana. Pale akili ya mwanadamu inapokoma ndipo Mungu anapoanzia. Wazazi wakasema tuache afie na Mungu wake. Maana sauti hii ikinijia, naambia mwanangu hutakufa wala hutapelekwa kwa waganga, nahitaji uende wakuombee utapona. Nikaambia, wanasema huyu anaongea na Mungu amekuwa malaika. Huyu alirejea kanisani. Yeye anaisikiaje sauti ya Mungu? Nafungwa kamba. Niwaambieni wapendwa, saa waliponyosha mikono ndipo Mungu akasema, mwanangu tafuta Biblia. Nikaenda kwa paroko aliyekuwa rafiki yangu, nikamwambia paroko, wakati nilikuwa sekondari nilikuwa mwenyekiti TYCS, Tanzania Catholic Students. Nilikuwa mwenyekiti wa TYCS parokia nzima, shule sita sekondari, mimi ndio mwenyekiti. Namwendea paroko, naomba nisaidie Biblia. Alichoniona, ameniona nikichana nimevaa manguo ovyo, akaingia kwenye gari akaondoka. Nikasema kumbe paroko alikuwa rafiki yangu wakati mimi nina amani. Leo nina shida na nikimbia. Hata kuniombea hamna. Kumbe Mungu ananifundisha kitu. Nikiwa naenda kanisani, naangalia zile sanamu za Bikira Maria.
Ninalia, namulilia, naenda naikumbatia, nasema nisaidie mama, niombee. Naenda kwenye sanamu ya Yesu nakumbatia. Siku moja nilitukana, nikamwambia mwanangu, toka, acha kuabudu hiyo miungu, hujui unachokiabudu, niabudu mimi niliyekuumba, haya ni masanamu tu. Nisema baba nisamehe. Niliondoka nikilia, nikasema baba nifanye nini? Msaada wangu utatoka wapi? Naambia mwanangu, nikienda kwa walokole waniombea na nikimbia na naombee kichaa. Nilikuwa wakufua nguo na kukimbia uchi. Leo hii Yesu ananivika. Haleluya Bwana. Wewe mwache tu Yesu. Sikiliza. Wakati wamekata tamaa, ndipo Mungu anapoanzia hapo. Nikatafuta Biblia, mama mmoja akanipea Biblia, nilikumbatia mpaka nyumbani. Nikamwambia mama yangu, nahitaji nimlilie Mungu wangu, najua atafanya kitu. Nikamwambia mwanangu, kama baba sijui kuomba. Nikamwambia wewe taja kwa jina la Yesu hata mara 200. Nikawa nataja kwa jina la Yesu, jina nirusha huko, naanguka. Nikamwambia mwanangu, mengine si ya kuomba tu, funga maombi. Nikasema nafungaje? Huko katoto tulikuwa tujui kufunga. Nikaambia usiwe wala usiwe, ndani ya siku 3 kuna jambo litatokea. Sikiliza mpendwa, ndani ya kufunga hizo siku 3 Mungu alitenda jambo. Na nitawaambia ni maswali gani aliyoniuliza Bwana kesho. Na waonyesha kidogo. Ninapoenda katika wito, tafakari maneno haya. Yesu anakaribia kurudi, wewe utakuwa wapi? Huu wimbo nauimba kama wito, na huu wimbo usikilize kama wito kwamba wewe utakuwa wapi, na Yesu anaporejea mara ya pili utakuwa upande gani? Kati fundi mitambo mnaponilizia huu wimbo, ni kuimba na uchukulie kama ni wito wako. Sikiliza wimbo kwa makini kabisa. Maisha yangu yanachunguzwa, maisha yako yanachunguzwa. Niwekee mtu wa Mungu, ongeza sauti. Kishindikana unaweza ukaweka mic. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Sikiliza mpendwa, wewe hujaelewa. Wenye haki wengi wamelala mauti. Wewe ni nani hata leo upo? Ni neema ya Yesu inakutafuta. Wenye haki wamekufa wengi, Kwa nini mimi natembea sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye ananilinda. Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi natembea sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye ananilinda. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Sikiliza mpendwa, ongeza sauti. Sikiliza mpendwa, tumia karama yako uliyopewa na Mungu. Haujui ni lini utakufa. Yawezekana Mungu amekuita kwa mwimbaji, imba. Yawezekana Mungu amekuita kwa mhubiri, hubiri, maana haujui kesho. Tunaposimama, tunapoenda mbona umepunguza sauti rafiki? Huu beti wa mwisho. Hujui ni lini utakufa, tumika kwa Bwana ukiwa hai. Tumia karama uliyo nayo kwa kuifanya kazi yake Mungu. Hujui ni lini utakufa, tumika kwa Bwana ukiwa hai. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Sikiliza mpendwa, ni wakati wa kutafakari ya kwamba Mungu amekuitia wito gani. Yawezekana umeitwa kama kiongozi, tumika. Hauwezi kujua. Wapo watu wengi wanapoitwa kwa viongozi wanarudisha, wasema mwaka huu niacheni, niacheni kwanza, bado nina mambo mengi. Hujui utalala nini. Yawezekana unao wito wa kuimba, ukiona na sauti nzuri mpaka ubembelezwe, acha, utanyang'anywa na Mungu atampa mwingine. Bwana amekuita, wakati ni sasa wa kufanya kazi, haujui kesho. Mchana wa leo natamani kuona mtu mmoja anayesema sijabatizwa. Baba, ninaomba unikumbuke katika uzima wako wa milele, jina langu naliandikwe. Njoo hapa mbele napoomba na wewe, sogea mbele, kimbia kabisa, kimbia haraka. Wewe unayejua kwa kweli, mimi niko tayari kutoa maisha yangu kwa Bwana, sijabatizwa. Ubatizo unapotangazwa, mimi ni wa kwanza. Sogea mbele. Yawezekana unaelewa, yawezekana ulikuwa umeshabatizwa ndio, lakini ukajikuta umeolewa kigiza bila kufunga ndoa. Unasema Baba, nahitaji kufanya matengenezo. Na yawezekana unaelewa ulikuwa umebatizwa lakini ukaanguka, unahitaji Bwana akuinue tena. Sogea, sogea tuombe mpendwa, hujui kesho, maana Mungu ametupa nafasi ya kufanya maamuzi leo. Mtu mmoja, njoo. Mungu akubariki sana. Piga hatua mbele, usiogope vijana. Njoo, tunapoenda kuomba Mungu asimame upande wako. Njoo, wewe unaelewa kwamba kwa kweli maisha yangu nayakabidhi kwa Bwana. Wito namba 2, kuna mtu anasema kwa kweli hili somo ninaona ninapeleka kuna mahala, Yesu nisaidie, unaporejea mimi niwe miongoni mwa wale watakao kuwa washindi. Njoo, njoo niombe na wewe. Anasema tubuni na mrejee, maana hamjui siku wala saa mwanadamu yuaje. Anasema kwa kweli Yesu nisaidie, Nisimame na wewe. Ninaona hapa ninapungua. Mungu nisaidie. Njoo. Usiogope wala usiangalie mtu mwingine. Toba ni ya mtu mmoja mmoja, si ya watu wawili. Yes, njoo. Kwamba kwa kweli Yesu nishike mkono, nisimame imara. Yawezekana kwenye matoleo nimekuwa nikisuasua, yawezekana kwenye ibada nimekuwa nikisuasua. Bwana nisaidie. Njoo. Mungu akubariki sana. Wewe njoo. Wewe unaweza ukadharau huu wito. Haujui huu wito kawa wa kwanza na ukawa wa mwisho. Ikiwa wewe uko na amini kwamba kwa kweli mimi niko salama, simama tu, endelea kusimama, uwe na amani. Yesu anahitaji kuona wanaotaka kutoa toba ya kweli kwamba Mungu nisaidie. Ninapojipima na wanaendelea. Kwenye wito ninapoitwa kwenye kazi ya Mungu ninakataa. Na natoa udhuru. Na hata wito ninaoitiwa sifanyi kikamilifu. Mungu nisaidie. Wewe unaelewa umeitwa kwa njia gani? Mungu akusaidie, anisaidie na mimi ili niweze kutumika kweli kweli. Wito wa mwisho. Nahitaji mtu mmoja ambaye anasema nimeteseka na ugonjwa muda mrefu. Yesu nisaidie. Na tutaangalia programu, tutakuwa na huduma ya maombezi. Mkawaambie huko watu wa mataifa hata ambao hawajabatizwa. Hatuangalii cha dini, watu wa aina yoyote. Tutakuwa na huduma ya maombezi binafsi. Nitakuwa nikifanya hiyo, maana hata Arusha nina huduma ya maombezi, kanisa la Magadirisho SDA Church, kila Jumatano watu wanatoka mikoani wanakuja kuombewa. Sasa kwa nini tuje hapa tusiache hizo baraka? Baada ya kupona Bwana ametukabidhi karama ya maombezi. Ninaumia kuona mtu anateseka kama nilivyoteseka. Niko silali. Kwa nini nisilie na Mungu kwa ajili yako? Mtu mmoja ambaye anasema nimeteseka na maradhi muda mrefu, sogea hapa. Ili Yesu aseme afanye kitu kwa ajili yako. Mgonjwa anayesema kwa kweli Mungu nisaidie. Na siku ya Ijumaa tutakuwa na ushuhuda na Mungu atatenda makubwa. Atatenda makubwa. Inamisha uso wako. Wakati macho yakifumbwa na tuombe. Baba mwema, mfalme wa amani, tunakushukuru sana kwa mchana wa leo. Umetukumbusha ya kwamba unakaribia kurudi. Tunaomba Baba utusamehe. Kuna watoto wako tumepiga hatua mbele ya kwamba tumepelea. Tunahitaji Yesu tushike mkono, tufanye kazi yako sawa sawa na upendavyo. Tusamehe Mungu, tupatie kutumika shambani mwako sawa sawa na ulivyotuita. Hatujui wakati wala saa mwana wa Adamu anarudi. Kuna watoto wako wamekuja hapa mbele, wengine wameteswa na migongo, wengine wameteswa na miguu. Kama kuna nguvu za giza, ninaamuru kwa mamlaka jina la Yesu, watoto wako na wapone. Moto wa Yesu unapoendelea kutembea kuanzia utosini mpaka unyayo, watoto wako wanapotoka hapa waende wamefunguliwa. Ninakuona Yesu, watoto wako wamefunguliwa. Ikiwa unasikia moto umepita na unasikia mwili wako umepata nguvu, hebu nyosha mkono kwamba kwa kweli nimekuja hapa kichwa kinauma, nina naona nimepona. Oh Yesu, ona mikono hiyo. Watoto wako wamepokea uponyaji mchana wa leo. Tunakutukuza. Na wengine uponyaji ukiwa unaendelea kufanya process, endelea kuongezea imani. Mungu, tenda kazi na watoto wako katika makambi haya, watoto wako wawekwe huru kweli kweli, na vifungo vya shetani vikakome juu yetu. Tujaze Roho wako Mtakatifu kwa wingi mno, kwa jina la Yesu, amen. Bwana na atubariki. Tutawapatia ratiba ya maombezi.